Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumsifia kweli kweli Hamisa Mobetto na kusema upande wa pili kule hawaamini wanachokiona, hawaamini kuwa Hamisa Mobetto bwana anazidi kupaa juu mawinguni. Hawaamini Hamisa Mobetto bwana kawa unavailable kwao. Hayuko tena available kama ambavyo alikuwa awali. Manake kwenye ile familia ya Diamond Platnumz hawaamini kumuona Hamisa Mobetto anazidi kusonga mbele kile itwayo leo. Hamisa Mobetto anazidi kuwa mwingine kabisa tofauti na vile ambavyo wao walitarajia. So hapa ameweza kumposti alafu nakuja na kuandika, yani Mange Kimambi kamposti Hamisa Mobetto alafu anakuja na kuandika tu kwamba no wonder siku hizi amekuwa ni available, hawaamini wanachokiona. Kwamba bwana Hamisa Mobetto kawa unavailable. Kula upande wa pili hawaamini wanachokiona. Yakaja akasema kwamba natamani ni comment kitu kuhusu hilo shape. Anasema kwamba ila jino linauma. Yakaja akasema kwamba nimetoka kuangalia ya kwako nimelia sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba lakini si amesema jino linamuuma jamani, huelewi kamaanisha nini au? Yakaja akasema pia kwamba ya kwake ni natural, hebu muache bwana. Kwa sababu kwamba mimi ndo nimeona yako, sasa hivi nimezimia hapa. Yakaja akasema pia kwamba anaisoma hii comment mwaka huu upate mzungu akupe mchongo wa pesa ndefu alafu mshindo kuelewana kisa Kiingereza. Yakaja akasema pia kwamba hii ndo ile ya kumwacha adui yako, mwache adui yako uone mafanikio yako, aone mafanikio yako. Sema kwamba bila kupigishana naye kelele. So huyu hapa maana yake anamaanisha Hamisa Mobetto kawaacha maadui zake watazame mafanikio yake bila kupigizana nao kelele. Yakaja akasema umewaza kama mimi aisee, kwa sababu kwamba kila mtu kafanikiwa. Kwa sababu kwamba hii mimi ndio naipenda sana, kwa sababu kwamba mwenyewe roho inamuuma hapo alipo. Kwa sababu kwamba mafanikio gani tena jamani? Anasema kwamba kanunua hilo jengo ama. Yakaja akasema pia kwamba hila anasemaje, ila huu mpapa mkuu jamani. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi huko juu pana kuaga na nini? Yakaja akasema dada Mange, tunaomba mfanyie promo Halima Kopwe. Anasema kwamba kule ameenda kuwakilisha nchi, taifa letu, akishinda na Tanzania tunakuwa tumeshinda pia. Anasema kwamba ukilibeba hili ushindi ni lazima. Anasema kwamba make na wewe pia una wafuasi wengi. Yakaja akasema kwamba do you remember Mange Kimambi, do you remember jinsi ambavyo walimtumia Mungu amewaziba midomo. Anasema kwamba Mungu hayupo, hatokei kijijini kwao. Kwamba God is not from their village. Kwa sababu kwamba kalio la kushoto. Yakaja akasema kwamba mzani hauja balance. Anasema kwamba Hamisa karudia surgery vizuri. Yakaja akasema kwamba yani unavo sifu huyo Hamisa Mobetto, mbona yupo kawaida tu. Kwa hiyo kamuvu kitu gani jamani? Anasema kwamba Simba hajamtaka tu, kwamba Simba hajamtaka tu au inawezekana hamtaki. Yakaja akasema pia kwamba who told you she wants the lion? Yakaja akasema pia kwamba timu ya Hamisa tujipe makopa yetu hapa. Kwa sababu kwamba kama unasoma ujumbe huu, Mungu akubariki sana, akupe mafanikio makubwa yenye kila jambo unalolifanya. Kama unaamini sema amen. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sema watu bwana wana mapapa, wana eti wana mapapa. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, tafadhali tunaomba mwambie Hamisa Mobetto ani block. Anasema kwamba sitamchamba tena. Yakaja akasema kama unampenda Hamisa Mobetto weka like hapa. Kwa sababu kwamba Hamisa please. Anasema kwamba stop my plastic surgery, not funny anymore. But a concern. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani mpaka akaenda kujichonga, lakini hivyo hivyo akapigwa na chini, mapenzi ni kitu kingine aisee. Yakaja akasema kwamba ana kiwanda kikubwa safi. Yakaja akasema kwamba sio kwa hiyo shape, sioni hips wala kiunoni.
Wala kwamba naona hipsi lipo kiunoni. Akaja akasema pia kwamba pale ambapo nitakuwa basi nahitaji kuwa kama Hamisa Mobetto. Akaja akasema mbona kama unampigia sana debe, kwa sababu kwamba hakuna kitu kimo, hakuna kitu humo. Sasa hivi habari ya mjini ni Nifa anapiga pesa zake kiharari. Kwa sababu kwamba kwani imekuwaje tena jamani, mahipsi amehamia kiunoni tena. Huyu akaja akasema pia kwamba ila nyota hana kuzurura kote huko, lakini bado amekosa hata wa kumuoa. Akaja akasema msichana mkali, kwa nini sijui haolewi? Kwa sababu kwamba dada Mange tunaomba okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila Hamisa bwana ni mzuri jamani. Anasema kwamba kama unampenda Hamisa like hapa. Yakaja akasema kwamba unamjazaga tu si akatupa interview kwamba katupa interview utakosa kutuletea kwamba sikakupa interview okay. Utakosa kutetea ugali wako. Naona kuimba kalefti mlizani mziki ni umbea. Anasema kwamba na heka heka mlizani mlikuwa nazo. Yakaja akasema Mobetto ukija kumkera Mange Kimambi hautaamini kitakachokupata. Yakaja akasema kwamba alijaliwa choko mmoja safini ila kumkatisha tamaa na kumwangusha Hamisa Mobetto, ila mpaka leo spidi yake sijui ilishia wapi. Mungu ni wa wote. Yakaja akasema haka kadada bwana ni kapole sana, she deserves the best, Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba ndio vizuri awakomesha wabaya wake, maana sasa hivi kawa mtamu kweli kweli.